Saba rituko erio bagosokera etirisa oribere gochia mwata aria, bagochia gocha banyora enyomba ng'a ntwarora bono omonto narenge aa, ng'ai acha. Ase eng'encho kwanyarire gosoa ase abe mono, inaki bono agoteba ng'a mbuya gochandwa ase ogokora amaya kobua gochandwa ase ogokora ebibe. Ekogera ebibe ebi ogokora, omoerio oye yogocha koingia ase akorokwa Jehanamu. Bono ogocha kogwa ase abe mono ekero Kristo akoirana. Sasa wakati Mungu atakaporudisha ufalme wake, hata kupata katika hali ile ambao wewe mwenyewe ulikuwa umejiweka. Kama ulikuwa katika hali hiyo, atapata hali yako imerudi nyuma, na yeye atakapokuja basi atasema mimi simjui. Na wewe ulikuwa unaenda kanisa, si hivyo? Ulikuwa unaenda unatoa sadaka, si hivyo? Kama hiyo Mfarisayo, wewe ulienda kanisa ukafanya mambo mawili matatu, lakini kwa maana ulikuja ukampata huyu Ibilisi akawa rafiki yako. Na cha wengine tunafanya Ibilisi rafiki, wanafanya rafiki kwa maana hayo anayokuambia. Unajua, ukiwa katika hali hiyo, sio wewe una control yourself, sio wewe, hiyo ni hiyo Ibilisi ndio anakuchukua huko, anakurudisha pale, anakupeleka pale, anakurudisha pale, ana control wewe kama remote control. Wale wako na remote control kwa TV, wewe ukitaka kuweka station hiyo unashika hapo tu, unaweka hiyo vile unataka. Hivyo hivyo Ibilisi atakapokuwa rafiki yako, yeye kazi yako ni kukusungusa, anakupeleka pale, anakurudisha pale, anakuingia pale, anakurudisha pale, hivyo hivyo mpaka aone ya kwamba usitende mema. Anaona ya kwamba kwa maana ukitenda mema ni chukizo kwa Ibilisi. Unapofanya mazuri ni chukizo kwa nani? Kwa Ibilisi. Hataki, anataka wewe ufanye maovu ili katika ufalme uwe ujao apate kundi. Anasema hii ndio kundi yangu. We Yesu uko na wangapi? We Yesu uko na wangapi? Mimi niko na kundi yangu nanifuata, na watakuwa wengi. Yesu anasema hivi, njia inayoenda mbinguni, ufalme wa Mungu.